Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya IBM. Mahali tunapoangalia zaidi kuhusiana na masuala ya husuyo uzalendo, lakini tukiwa tunaongelea pia kuhusiana na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini leo nimekuja nataka tuongee kuhusiana na jambo moja. Nataka kuongea kuhusiana na mtu mmoja ambaye yuko huko nje kwa sasa. Wakati huu taifa liko katika maombolezo ya mfalme ambaye ameondoka. Tunajua tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu, mfalme wetu Magufuli ameweza kuaga dunia, ndipo ilipotangazwa rasmi kwamba hatunaye tena duniani. Lakini kuna mtu mmoja yuko Ubelgiji, nafikiri unamfahamu, ni Tundu Lissu huyu. Amekaa anaongea na kuanza kusema kwamba oh, kwa nini mnauchukua mwili mnaanza kuzungusha? Kwa sababu tunajua mwili pale Dar es Salaam umeagwa, lakini kwa leo tunapoongea ni siku ya Jumatatu, upo Dodoma. Kesho siku ya Jumanne utaenda Zanzibar, kutoka Zanzibar utaenda Mwanza, kutoka Mwanza wataenda Chato, alafu huko ndiko maziko ya kiongozi huyu na mfalme wetu atakuwa anazikiwa huko. Lakini hasa tufike mahali fulani tukatae watu wa aina hii na watu wa namna hii, kwa sababu hauwezi ukampangia mtu ni namna gani ya kumuombolezea mfalme wake ambaye ametangulia mbele za haki. Hauwezi ukampangia mtu aomboleze kwa namna gani, kwa sababu ninukuu pointi moja ya Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi Tanzania, aliongea hivi akasema, uchungu ni sehemu aliyoumbiwa binadamu katika moyo wake, kadhalika kama vile vile furaha ambavyo binadamu pia ameumbiwa katika moyo wake. Kwa hiyo sasa leo hii tunapoongea kuhusiana na hili au unapoongea kuhusiana na hili kwamba mtu asema kwamba kwa nini mnauchukua mwili mnaanza kuzungusha, no, ni watoto wake wanataka kumuona, kumuaga kwa mara ya mwisho, na sio tu kuzungusha mwili. Yaani hata kungekuwa na uwezekano wa kuiomba serikali tuiombe serikali kwamba hata basi ule mwili basi hata wasiuzike, basi hata waukaushe alafu ukae mahali fulani kama watu fulani wanavyofanyaga. Lakini sijajua yeye kama yeye mfalme wetu alikuwa ameacha wosia gani kuhusiana na mwili wake kwamba utakuwa unafanyikaje, azikwe au iweje? Kwa sababu nakumbuka rais wa nafikiri alikuwa ni wa kwanza wa Kenya, mzee Jomo Kenyatta, yeye alisema mwili wake ukaushwe uwekwe, yaani siku akifa mwili wake ukaushwe uwekwe kwenye kioo ili watu wawe wanakuja kuuangalia. Lakini tunakumbuka Mwalimu Nyerere yeye alisema no, nikifa sitaki watu wakuja kuniangalia, nataka mnizike. Ndio maana Mwalimu Nyerere akazikwa na kaburi lake mpaka leo pale Butiama ukienda unalikuta kaburi lake. Kwa hiyo leo hii mtu mwingine anapoanza kuanza kusema kwamba kwa nini mnazungusha mwili, kwa nini mnazungusha maiti, sijui nini na nini, hizi ni kauli za kejeli, na kama ni kauli za kejeli hatutakubaliana nazo. Kauli za kejeli, kwanza kukejeli kuhusiana na mfalme wetu, hizo ni kauli za kejeli. Nataka nimwambie tu huyu Tundu Lissu kwamba atuache, kwa sababu tuna namna sisi tunavyomuombolezea mfalme wetu, kwa sababu tunajua ni kitu gani alichokuwa ametufanyia. Ndio maana inabidi tuomboleze kwa namna hiyo. Kama ni yani hata hiyo mikoa nafikiri ni michache, hata wangesema azungushwe nini Tanzania nzima, kila watu waweze kuona, kwa sababu ni Dar es Salaam, ni Dodoma, ni Zanzibar, Mwanza na Chato, na mikoa mingine hawajaweza kuona, ila tu wamesafiri kuenda mkoa wa karibu. Tulioko Arusha tunaenda Dodoma, walioko mikoa ya Tanga, mikoa ya Morogoro walienda Dar es Salaam, lakini na wengine pia wataenda Mwanza, hasa mikoa ya Singida na mingine, kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuuaga au kumuaga mfalme. Kwa nini? Kwa sababu tunasema Magufuli kama Magufuli hajafa, mwili wake ndio umepumzika, kwa sababu Mungu ametuumba katika mwili huu, na huu mwili huwa unafika mahali unachoka, na kama ukichoka ndio hivyo, mwili ukikataa, basi mtu unaona anafanyaje? Ndio pale wasema huyu ameaga dunia. Lakini sisi katika ukoo wa Mwafrika na katika neno la Mungu linasema kwamba hatufi, no, ila tunalala mauti. Kwa hiyo hajafa, roho yake ipo na bado tutaendelea kumuenzi na mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya. Ndio maana nikasema kwamba Magufuli kwa sasa kwetu ni itikadi.
Na hatuwezi tu tukasema tu amekufa au no, tunasema sasa huyu kwetu ni itikadi ya kizalendo. Kama ni itikadi ya kizalendo tutaiishi hiyo itikadi. Kwa hiyo mtu mwingine asije kwanza kutupangia kwamba kwa nini mwili wake, kwa nini mnauzungusha, kwa nini hivi. No, no. Ni utaratibu mzuri ambao serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeuweka ili kwamba kila mmoja wetu aweze kumuaga huyu shujaa wa Afrika, aweze kumuaga huyu kiongozi wa Afrika, aweze kumuaga huyu kiongozi shupavu. Lakini ningeweza kusema tu kwamba hata we mwenyewe Tundu Lissu unayeongea hivyo, bado hata we mwenyewe ungekuwa rais na umeyagusa maisha ya Watanzania kwa kiasi ambacho Magufuli ameyagusa, hata wewe mwenyewe ungeagwa hivyo hivyo. Kwa hiyo vitu vingine tusio tunaongea tu kama wivu au sijui ni kama nini. No, ni sisi ndio tumeamua, ni sisi ndio tumesema mfalme bwana tunaomba azungushwe mkoa huu, aje huku, aje huku, ili watu waweze kuuaga ule mwili wa nani? Wa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ni mfalme wao. There is no way utawazuia, na ukiwazuia alafu iweje sasa? Na mambo hayo hayakai vizuri. Lakini swala la kuomboleza sio swala la leo tu, hata katika maandiko matakatifu lipo. Au kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Namna ambavyo watu waliishi na Yesu Kristo duniani, na Yesu Kristo alipokuwa ameondoka duniani, walipokuwa Wayahudi wamemsulubisha, wamemuua, unaona ile siku ya tatu wakati wanaenda kaburini na kuambiwa kwamba amefufuka, hawakuwa wanaenda kumwangalia aliyefufuka. No. Ile siku ya tatu walikuwa wanaenda waende kuupaka ule mwili, yani kuupaka mafuta, yani wanatamani hata usioze. Ndio maana angalia conversation yao, wanasema je, tukifika pale lile jiwe ni kubwa, ni nani atakayeliviringisha ili tuingie ndani, na tukiingia ndani tuweze ule mwili kuupaka nini? Kuupaka, walikuwa na manukato yao ambayo wangekuwa wanaupaka ule mwili usioze. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu aliyekuwa ameyagusa maisha yao, ni mtu aliyekuwa ndivyo hivyo, yani ameyagusa maisha yao kwa namna ya tofauti sana. Nikiongea hivi mwingine anaweza akasema no, usimfananishe na Yesu. Nakupa mifano kwenye kuomboleza, kwa sababu Biblia inasema Yesu alipokuwa duniani alikuwa ni kama mwanadamu, aliuvaa mwili 100%, na wao walikuwa wanamfahamu kama nabii, na kama wanamfahamu kama nabii it means kwamba alipokufa walijua ni nabii wetu amekufa, na wakawa wanaenda hivyo kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya yale maombolezo na kumuombolezea. Wakawa wamesahau, kwa sababu aliwaambia kwamba nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka. Wakawa wamesahau, kwao wakawa wanamuombolezea. Hili ni jambo nitaka kuongea kuhusiana na kuomboleza, yani kuomboleza kama kuomboleza. Lakini jambo lingine hapa, tunajua kwamba Nabii Musa aliwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwani kule Misri kuwapeleka Kanaani. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapa sura ya 34 na mstari ni wa 8, Biblia inasema hivi: wana wa Israeli wakamuombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Watu wako kwenye maombolezo ya siku 30. Angetokea mtu awaambie kwa nini siku zote hizo mnamuombolezea? Na kwa nini msimzike tu? No, wewe huwezi ukajua amegusa vipi maisha yao. Ndio maana wanamuombolezea, kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji huyu mfalme ambaye ni Magufuli, tulikuwa tuna uhitaji naye sana, tulikuwa tunamhitaji sana, hatukutaka aweze kuondoka wakati huu. Ndio maana basi angalau basi tujiridhishe basi, hata tuomboleze basi, yani tuhakikishe tumelia ule uchungu ndani umetoka. Basi ndivyo ikae namna hiyo. Kwa hiyo hizi hatihati hizi za mtu kwanza kuongea kuhusiana na kwa nini mnauchukua mwili mnauzungusha huku na huku huku na huku, wewe tuache, wewe tuache. Na by the way, wewe hauko Tanzania, uko kwingine. Wewe tuachie mambo ya Tanzania, sisi tutadili nayo sisi wenyewe. Wewe hata usiingilie, wewe aache tu hivyo hivyo yalivyo, acha tu hivyo hivyo yalivyo. Sisi tutaomboleza kama jinsi ambavyo roho zetu mpaka tuone zimefanyaje, mpaka tuone zimesuzika kweli kweli, ndipo hapo tutakapoacha. Kwa swala la kuomboleza kama kuomboleza, hata kwenye vitabu vitakatifu lipo. Kwa nini? Kwa sababu ya impact ya aliyokuwa nayo huyu tunayemuombolezea. Tusingeweza kumuombolezea mtu tu hivi hivi, no, ni kwa sababu ya kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo wewe tuache tu, waache watu na mfalme wao waomboleze the way wawezavyo. Umeona hapa kwenye huu msiba Magari yakiwa yanaenda yameubeba ule mwili, wengine washindwa kujizuia, inabidi mwingine aende apige magoti katikati ya barabara, aibusu hata ile barabara, lakini wengine lazima wapige saluti wakati ule msafara unapita. Ni namna alivyokuwa ameyagusa maisha ya watu. Nakumbuka pointi moja nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi aliiongea, akasema hivi kwamba yeye kama yeye amegundua kwamba hatakiwi, yani hawekezagi kwenye majumba, yani kujenga manyumba makubwa au kuwekeza kwenye magari. Akasema hii point, alisema kwamba kwa sababu ukiwekeza kwenye nyumba wakati ukiondoka duniani ile nyumba inabaki tu, hata ikukumbuki, watakuja kuikalia watu wengine. Lakini akasema kitu nilichokigundua ni kuwekeza kwenye mioyo ya watu, yani kuwapa watu misaada na nini na hivyo na hivyo. Na pointi nyingine akasema kuna tofauti ya mtu kuwa kiongozi, yani amekaa madarakani, unajua kabisa huyu ni kiongozi wa nchi. Alafu kuna tofauti kati ya kiongozi anayejifanya kuwa ni raia, ambaye anashuka kwenye maisha ya raia na kuyagusa maisha ya raia. Kwa Magufuli alifaulu kuyagusa maisha ya watu, ndio maana watu wanamlilia. Unaona wazee wanamlilia, vijana wanamlilia. Sasa wewe ukae mtu mmoja tu ambaye ulikuwa unatoa taarifa siku zote, alafu taarifa ambazo ni mbaya kabisa, anaposti picha, oh, mara hawa watatu wamekufa, alafu bado huyu anajidai kiburi, huyu sijui nini na nini. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Sisi hatutakuvumilia. No, ukiongea na sisi tutaongea, kwa sababu mitandaoni na sisi tumo. Ukiongea na sisi tutaongea. Usifanye hivyo, tuache tumuombolezee mfalme wetu mpaka tuhakikishe roho zetu zimeondoka, uchungu umeondoka huku mioyoni, ndipo hapo sasa mambo mengine wacha yaendelee. Ndio maana taifa la Tanzania limetangaza siku 14 za kuomboleza. Na maeneo mengine wametangaza pia, hata chama chake kimetangaza siku 21 za kuomboleza, lakini hata nchi zingine za jirani pia wametangaza siku 7 za kuomboleza. Kama Rwanda, walisema kwamba Kagame Rwanda alisema kwamba tutaomboleza mpaka atakapozikwa. Ina maana hiyo tarehe 25 atakapokuwa anazikwa ndio na wao watakuwa wamemaliza maombolezo. Sasa wewe mtu mmoja tuliyeko Ubelgiji, alafu uanze kuongea kwamba kwa nini mnauzungusha mwili? Wewe tuache bwana, tuache, tuna uchungu na mfalme wetu. Wewe hauna uchungu. By the way, hata alivyokufa umesema kwamba hata haijakugusa kitu chochote. Kama haijakugusa chochote, kaa kimya, tuache sisi ambao imetugusa tumuombolezee mfalme wetu, kwa sababu tunajua maisha yetu sisi yako namna gani. Na kitu kingine, nchi hii ni ya kwetu. Nchi hii ya Tanzania ni yetu, alikuwa anaipigania nchi yetu. Wewe mwenzetu uko nje. Sasa kama uko nje, wewe kaa huko na hao ulioenda huko kwao. Lakini tuache sisi tumuombolezee mfalme ambaye alikuwa anaipenda nchi yetu, analipenda bara letu la Afrika. Kwa hiyo usifanye hivyo kabisa kabisa, kwa sababu mioyo ya Watanzania imekukinai. Na kama imekukinai sasa hivi usiongee chochote. Wewe labda tafuta tu namna ya kurudi, urudi tu Tanzania tuje tuijenge nchi. Lakini sio masuala hayo unayoongea umekuwa ukiyatoa na wenzako wale wengine wakina Kigogo. No, sisi kama Watanzania tunasema tunamuombolezea mfalme wetu kwa jinsi ambavyo alikuwa ameyagusa maisha yetu. Kwa hiyo usifanye hivyo. Na nikimalizia hapa na andiko lingine ni kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza. Inaanza kuelezea kuhusiana na mfalme Sauli pamoja na mwanaye Jonathan, ambaye sasa Jonathan na mfalme Sauli walikuwa wamefia vitani. Na katika kufia vitani, Daudi alipopata hizi taarifa kwamba Sauli amekufa. Sasa Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Au huyu alikuwa ni mfalme Sauli. Lakini alipokufa mfalme Sauli, Daudi sasa wakati huo sasa na yeye ndivyo hivyo, wakaanza kumuombolezea mpaka wakaingia mahali wakafunga na kufunga, ni kuomboleza tu yote. Je, ungekuwepo enzi hizo, si ungekataa tu kwamba kwa nini mfunge kwa ajili ya mtu aliyekufa? Ni namna yao, yani walitaka hivyo, yani mioyo yao iko hivyo. Tena mstari wa 11, ngoja nirudi. Anasema ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye. Sisi hatujafika kwenye kiwango cha kurarua nguo zetu, lakini ukumbuke mioyo yetu imeraruka huku ndani. Kwa nini imeraruka? Kwa sababu ya namna alivyoyagusa, namna alivyokuwa na impact kwenye maisha yetu. Kwa hiyo wewe hauwezi tukakaa huko ukaanza kusema kwamba oh, mimi kwa nini mnauzungusha mwili sijui nini. No, ni watoto wake wanataka kumuaga mfalme wao, mioyo yao imeraruka.
Hatujararua nguo, lakini mioyo imeraruka. Zamani hapa wao walirarua nguo. Umeona? Walirarua nguo, lakini hapa sisi ni mioyo. Mioyo hii ndio imeraruka haswa haswa, yani kweli kweli, yani mioyo yetu yani imeumia. Sasa wewe ukikaa tena ukiongea hivyo ndo unazidi kuwaweka Watanzania mbali kabisa mioyoni mwao. Yaani wanakuona wewe sasa umekuwa adui. Kwa nini usirudi? Wewe ni Mtanzania, ni mtoto wa Afrika, ukae unaongelea kule nje mambo ya ajabu ajabu? No, hii hatutaki. Ndio maana nimesema jamani, mwambieni huyu mtu anyamaze, kwa sababu asiponyamaza asidhani kwamba kwa kuongea kwake ndio tutaacha kumuombolezea mfalme wetu. No. Ndio maana nikasema kuomboleza kupo tu, kwa sababu kama nimenukuu ile pointi ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi kwamba ni sehemu ya nini? Ni sehemu, yani uchungu ni sehemu ndani ya moyo na furaha pia ni sehemu ndani ya moyo. Kwa unakuwa na uchungu, lakini ule uchungu tunatofautiana. Mwingine uchungu wake unaweza ukaisha baada ya mwezi, mwingine ni siku mbili amelia, basi akishatoka hapo yuko fiti, lakini mwingine ndivyo hivyo. Kwa hiyo wewe usijaribu kabisa kabisa kwanza kutuambia habari zako kwamba oh, kwa nini mnamchukua mnaanza kumzungusha, sijui mnazungusha maiti. Wewe na mwenzako Kigogo. Hebu acheni, tuacheni Watanzania tumlilie mfalme mpaka tuhakikishe mioyo yetu imesuzika na mioyo yetu imeridhika. Ndio ujumbe wangu tu huo. Kwa hiyo Watanzania, acheni kufuatilia habari za hawa watu. Hebu tuangalie habari sasa zinazotuhusu za mfalme wetu amelala. Na kama amelala, tuko kwenye maombolezo bado. Na kama tupo kwenye maombolezo bado, asitokee mtu tena wa kwanza kutucrash kwamba kwa nini mnauzungusha mwili. No, ndivyo tulivyoamua. Kwa hiyo ninaomba sana sana Watanzania, hawa watu ni wa kuwapuuza. Otherwise nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Lakini hata kama wewe ndio umeanza kuangalia kwa mara ya kwanza, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele itakapotokea, ili tutakapokuwa tunapandisha video zetu na tutakapokuwa tunapandisha makala zetu mbalimbali uweze kuzipata kwa wakati. Ninakushukuru sana, asante sana. Basi nami kwa niaba ya watazamaji wote wa IBM Channel tunampigia saluti mfalme aliyelala na kumwambia uende salama. Asante sana.